Nimezama, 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 nimezama.
Nimezama. Nimezama.
Muuza maji, muuza maji maji.
Bibi, hivi uko serious kabisa? Unamnyima mjomba chakula? Maana Bika huyu akilijua hili, sidhani kama atakuacha salama.
Zoya, unajua dada amemharibu sana Kipala, lakini hajui tu. Kesho na kesho kutwa Kipala anakwenda kuwa na familia. Pale alipo hana akili hata kujiongeza kutafuta kazi. Wewe unafikiri kesho akipata hiyo familia ataiongoza vipi ikiwa yeye mwenyewe hawezi kujiongoza? Pale alipo nguo zake anafuliwa.
Najua amemfundisha vibaya, lakini akilisikia hili na kuhurumia.
Kuhusu hilo swala la dada, wewe niachie mimi. Lakini yule dogo hali chakula mpaka achote maji. Wewe mwenyewe nimekuonea huruma kwa sababu ya hali yako. Upo. Lakini yeye hali mpaka achote maji. Na sasa hivi hiyo ndio sheria, asiyefanya kazi na asile.
Shikamoo.
Marhaba.
Haya mwenzetu, vipi na wewe ujio wako wa ghafla? Mwanangu amerudi kwa nyumbani?
Hapana mama, ila anaendelea bado kumtafuta, na ndio maana nimepita hapa kuuliza kama mna taarifa zozote kumhusu yeye.
Una kichaa wewe? Nipate taarifa mimi nimekuwa mpelelezi. Alafu hivi wewe unacheza na maisha ya mwanangu eh? Eh? Nisikilize wewe. Nilikwambia mwanangu asipopatikana na kwenda kukuripoti polisi, na hicho ndicho kitakachofuata.
Mama, tafadhali naomba unielewe. Nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, nimeenda kila sehemu, lakini sijafanikiwa kumpata Mariamu.
Haina shida. Wewe si umeshindwa kupambana. Mimi na wewe tutapambana mahakamani. Tutajua mbivu na mbichi. Hapo ndipo utakaponionyesha mwanangu yuko wapi.
Haya.
Wewe nenda mwana kwenu. Ila defender atakufuata nyuma. Na kama kuna kitu chochote umemfanyia mwanangu, mwaka huu utaozea jela wewe. Maana umezoea sana. Muone kapelo lako utafikiri banda la chips hivi. Nyoa miguu kama unarudi nyuma. Wewe umezoea kigongondo na mwaka huu itakuwa zamu yako.
Bibi, kwani kinaendelea nini?
Wewe fata yako, haya mengine hayakuhusu. Kama hujashiba sufuria la ubwabwa ili hapo mwenzio limemshinda.
Jeuri utaniua. Ah, mambo.
Wewe, mbona nipigia simu kwa fujo hivyo? Na unajua kabisa muda huu mume wangu yupo nyumbani.
Ni kweli mpenzi, nilikuwa napiga simu kwa fujo, lakini njaa inaniuma sana sana, nimeshindwa kuvumilia. Nikasema nikupigie mpenzi wangu, naweza nikapata hata kimsosi kidogo, mradi nipunguze njaa.
Ha? Hata kama njaa nakuma mimi mama yako. Yaani umetoka kwenu kote kwa sababu ya kudai chakula tu.
Hebu kuwa romantic basi. Wanawake wenzio wanaume zao wanavyosema njaa zinawauma, basi watatoka hapa haraka na kukimbia kwenda kuchukua kipoti. Lakini wewe ndo kwanza, mimi ndo mama yako, mimi nini? Watu wanaishi hivyo. Penzi lenyewe ndo kwanza penzi jipya linaanza na ukatili ndani yake na visa vya ajabu ajabu. Unajua wewe una mume, usitaki kuniambia kwenu wampiki, au usitaki kuniambia mumeo akupi hela ya kupika. Kama siku ile tukasikia tunadaiwa tu 10,000, katoka kaenda kwa baba Faisali kwenda kuazima akulipie deni. Hebu acha masiala basi bwana. Kwani ukinichukulia mimi hata kiubwabwa kidogo ukaniletea hata vitonge vitatu, unapungukiwa nini?
Ama kweli hapa nimeruka mkojo, nimekanyaga mavi. Sijawahi kumuona mtoto wa kiume anadeka hivyo kama demu katika geto la msela.
Unanitukana?
Sio matusi.
Wewe ujioni hivyo unavyojilegeza legeza. Sasa kama unaona deka hivyo mimi nitafanya nini? Au ndo tumebadilishana nafasi? Wewe unakuwa mwanamke, mimi nakuwa mwanaume.
Kumbe una matusi hivyo nilikuwa sijuage. Yaani kukuomba ubwabwa tu unanitusi. Je, nikikuomba vingine? Si utanitukana mara mbili hapo?
Na sio dem tu. Wewe ni kidem cha 2000. Tena nisikize nikwambie. Sawa, mume wangu mfupi, lakini yeye anajiweza. Tena sio kwa kuongea tu. Hata kitandani pia upo vizuri. Tena naona ya mahusiano yashakushinda.
Siku zote nilikuwa sionagi ubaya wa udem, leo ndo namuona mbaya. Kumbe ana chogo vile. Ah. Kweli hiki chuma chakavu. Mwanamke gani? Mwanamke mfupi.
Je, mbona ukenda kufuata matunda? Na wakati tunajua kawaida yetu ni lazima tuwe na matunda mezani.
Dadi, nimcheki jana matunda. Nashangaa mpaka sasa hivi hajafika.
Naye saa nyingine uchangamke, uache uvivu.
Baba, vipi, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Pole baba.
Asante. Vipi, umefanya mawasiliano na mamako?
Ndiyo. Amesema kwamba ipo njiani.
Maana mpaka sasa hivi sijamuona na si kawaida yake. Tunakaribia kumaliza chakula hapa. Na leo siwezi kumsubiri. Atakuja kula mwenyewe hapa.
Mwarabu! Mwarabu!
Wewe naye nini? Siwachane naye. Mimi sitaki hata kumuona huyo mwehu.
Tuliza mshono ex. Usije kujifungua siku sio zako.
Wewe naye nikale kimya. Mwenda wazimu.
Ona nilivyomshuka. Na wewe vipi? Mbona unagonga mlango kama unanidai?
Usinipangie jinsi ya kugonga mlango, kwa sababu mimi ndo father house. Nilikuwa nahitaji madumu mawili ya maji.
Kwa bahati nzuri maji ndani hapo, tena na madumu manne. Ila dumu moja nitakuuzia buku.
Dumu moja buku? Wewe unanichukuliaje mimi? Dumu moja ni shilingi 500. We uniuzie mimi dumu moja buku, mimi mzungu nimetoka Uingereza huko nimeshuka airport ndo nimeingia mtaani leo uniuzie dumu moja buku. Mimi najua vizuri kuhusu masuala ya maji. Kama ulikuwa hujui mimi nilikuwa pale Dawasco.
Mimi sikulazimishi sana. Ukiamua unanunua, usipotaka nenda kachote.
Nikitoka hapa basi mguu wangu huu naenda kwa waziri wa wizara ya maji. Naenda kumwambia mambo mnayotufanyia mtaani. Tusije tukalaumiana. Tusije tukalaumiana. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ukitaka ili swala liende sawa, anytime and everything, generation your water, give me your maji. Two doom, one people. Are you understand?
Hata waziri akija hapa hawezi kunikamata kwa sababu sijakulazimisha kukuuzia. Kwa hiyo chagua moja, ukachote au nikuuzie ile dumu buku.
Anyway, ngoja sasa nisimame kama mwimba singeli. Unatoa utoi?
Sikia nikwambie, mimi dumu nauza buku. Kama unataka unachukua, kama hutaki acha.
Unajua wewe unavimba tu katika nchi za watu. Sisi ndo Watanzania wenyewe, wenye rangi nyeusi, people to Africa. Wewe hapa nikiwaita migration sasa hivi wanakukamata. Cha kwanza huna ndui.
Ngoja nikwambie, usichokijua ile mikorogo wakati natoka, mimi ndo mtu wa kwanza kutumia. Ndio maana nikapata ile rangi. Na yeye ndio unaiongelea wewe, mimi ninayo.
Unaona sasa? Kuitaja tu uijui. Ndue kabla ya ndui, ile inaitwa ndui.
Haya ndio hiyo ndui.
Sawa, hiyo ndui inakaa wapi?
Kwenye goti.
Ah! Sasa hiyo ndui au gadi ya mpira ndugu yangu?
Kwani ndui inakaa wapi?
Siwezi kukuelekeza hata siku moja. Wewe kuniuzia mimi dumu moja buku.
Kama anacheza biko. Sasa mimi nakwambia hivi. Naenda huko maskani. Hii buku nitapata madumu matatu. Alafu nitarudi nayo hapa nikuonyeshe kwamba mimi don't town kitambo.
Hizo dharau zako zitakuponza. Mimi nipo hapa nakusubiri. Nayo madumu yako matatu nikuone.
Wewe ungekuwa unauza juisi, wewe juisi moja ungeuza 30,000 kwa tamaa zako ulizokuwa nazo.
Sasa wewe sasa hivi unaita jeuri hapa, si ndio? Nenda huko tafute maji. Ukikosa mimi dumu nakuja kukuzia 2000.
Ah! Kweli Waarabu wote mnafanana. Sana ule Mwarabu kila siku anasema mara bilioni 87, bilioni ngapi? Wote ndo wale wale watu wa tamaa tu. Acheni tamaa, hapa mjini kuna jela na gesti. Sasa mimi naenda kuchukua maji naleta hapa. Ole wako uniombe karanga, narudia tena. Tutaonana wabaya, haya, wagos, wagos. Natoka kwenu huko Unguja, sijui wapi na wapi, mmetoka huko kazi yenu kuuza michuzi ya pweza, mnakuja huku mnajifanya wakavu.
Hicho kiburi chako hicho nitakunyoosha.
Uninyooshe mimi nguo, umekuwa pasi siku hizi. Unashindwa kunyoosha maisha yako. Nyoosha, nunua TV hapo flat screen inchi 45 ndio unanyoosha. Unakaa ndani TV hauna, upo upo tu. Na sababu yako ya usiku jisaidia huko ndani katika ndoa, mama akirudi namwambia.
Wewe mbona hata feni hauna?
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama. Nimezama, nimezama, nimezama.
Hatimaye Panju kanipa nafasi. I feel so good.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Kama mtoto ananidekea, anatema.
Hello.
Hello Aisam. Niambie.
Nilikuwa nakupa hai tu.
Ah, basi poa, nina kazi.
Nimezama, nimezama, nimezama.
Muuza
Naona lembo umetungamana hapo. Unatengeneza tengeneza mambo ya mboga eh?
We Panju, hebu subiri kwanza. Huyu naye anaenda wapi?
Ah, samahani sijakutambulisha. Huyu ni mgeni wangu na ataishi hapa mwezi mzima.
Hivi wewe unawezaje kuleta mtu bila kunishirikisha? Wakati unajua kabisa dada ameniachia mamlaka yote hapa nyumbani.
Ile kauli anasema ukishakuwa mtu mzima unarudi mtoto, ndio hii sasa. Bikaule kakukabidhi chumba chake na wajukuu zake, lakini sio mimi. Hichi ni chumba changu, nalipia kodi. Kwa hiyo nina mamlaka kufanya chochote au kumuingiza mtu yoyote. Sitaki masharti yoyote, jiheshimu.
Alafu usijali sitwi, umesikia? Mimi uji wangu nilikikuja hapa wako wala usikuumize kichwa wala nini. Umeona? Kwanza mwenyewe utafahidi kwanza.
Nitafaidika na nini na ujio wako? Ujio wako utaleta kigae humu ndani? Au utaweka AC?
Mbona mambo madogo tu hayo bwana, we mama la mama chibonge wewe tungamana wewe ule uone mambo.
Makonde, chumba hichi hapa. Unaweza kaingiza vitu vyako ndani. Jisikia amani kabisa. Wacha mimi niwahi kazini.
Hakuna noma mtu wangu, mbona mambi sega tu. Umeona? Mimi ngoja kwanza niingize vitu ngandi humu, alafu nitoke nije kutangola na nchumba huyu. Maza house huyu. Yaani ukisiki kwamba njo anakitangola nkuchi nguli kitoka nje kaombewa. Nje nimekuja tu na kumkuta nchumba mikala nje hapo. Maza house.
Cheka tu. Ipo siku utakuja kulia. Na ndio maana wenye nyumba wengine wanaweka mikataba. Unaulizwa kabisa umeoa? Una watoto wangapi? Anaogopa kujaziwa choo na hizi ruti zisizokuwa na msingi humu ndani.
Binti, we Munira, wewe una wazazi kweli?
Kwa nini unaniuliza hivi?
Mbona muonekano wako na vitendo vyako ni vitu viwili tofauti? Kwa nini lakini? Umetumwa kuja kuharibu familia yangu? Mara ya kwanza niliona labda bahati mbaya. Umekuja kuandaa chakula, unakuja fanya vituko vyako, nikajua ni bahati mbaya. Tena umekuja kurudia tena kwenye meza ya chakula. Niko na mwanangu na mheshimu, unakuja kufanya upumbavu. Angekuwepo pale mama yake ingekuwaje? Mimi sijapenda kabisa tabia yako.
Babangu, naomba unisamehe. Lakini sijafanya hivi kwa kupenda, kwa sababu nina matatizo yangu.
Ina maana matatizo yako ndio wamekutuma uje kuharibu familia yangu, si ndio? Mimi siko tayari hata siku moja kuona mtu anachezea familia yangu. Hebu imagine angekuwepo mama yake pale, nini kingetokea? Naona hii nyumba imekushinda. Kwa kuwa imekushinda, chukua kila kilichokuwa chako ndani, nenda.
Nisamehe baba. Nakuahidi sitarudia tena.
Hakuna cha samani. Mimi hayo ni maamuzi yangu, nitajua mama yako akiniuliza, mimi ndio nitajua nini cha kumwambia. Lakini sio samani yako. Samani yako ni ya kinafiki. Sura yako na muonekano wako na vitendo vyako vitu viwili tofauti. Ondoka. Sina maneno mengine. Hiyo ni kwa usalama wako. Maana unapoelekea sio pazuri. Nenda.
Nina maumivu, nina maumivu. Oh, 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 oh.
Asante sana jamaa yangu. Tayari mama ameshafikishwa hospitali.
Ah, usijali. Hapa kikubwa cha msingi ni kumwombea tu dua. Afu nimekumbuka katika pitapita zangu nilikutana na shemeji Fina akiwa pamoja na yule jamaa wa Zoya, na nilivyoona ni kama hivi kuna kitu kati yao.
Fina?
Ndio au mmeshaachana?
Hapana. Yeye bado ni shemeji yako. Sasa nashangaa kusikia ana ukaribu na yule jamaa Zoya.
Sijajua, huenda ukaribu wao ni kwa sababu ya Zoya. Kumbuka Shem na Zoya ni marafiki wa kushibana sana, hivyo huenda ni mashemeji tu.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Shemegi wa nani huyo?
Tena afadhali umefika. Eti Fina na yule jamaa Zoya wana ukaribu wowote?
Sidhani, kwa sababu sijawahi kuona wote watatu. Hivyo sijui ukaribu wao. Vipi? Kunaendelea nini kwani?
Nilimkuta Fina akiwa na huyo jamaa. Kwa nilivyowakuta inaonesha kama kuna uwalaki ndani yake.
Mawese, kuwa makini, maana yule jamaa anapita hadi na vifaranga.
Kwenye hili nahitaji msaada wenu. Kwenye harakati zetu za mtaani, ikitokea mmegundua ukweli wowote, basi naombeni msinifiche, mnichane mapema.
Kwa hilo usijali. Na ikitokea kijulikana ni kweli, inabidi yule jamaa tumkamate tumpige kipondo.
Sio kipondo tu, inatakiwa apewe kipondo cha paka mwizi.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza.